Ikiwa Mungu hajamaliza,
then your story is not over.
basi hadithi yako haijafika mwisho.
Angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, nĩ kuga rũgano rwaku ti rũkinyu mũthia.
Ikiwa Mungu hajamaliza nawe, basi hadithi yako haijafika mwisho.
Na nĩ tũgwĩkĩra maandĩko thĩinĩ wa Philippians 1 verse 6.
Na tunasoma maandiko katika Wafilipi 1:6.
Sita. Na kwa sababu najua mwenye kuandika anaweza kadelay, wacha ni quote. He who began a good work in you
Aliyeanza kazi njema ndani yako
will carry it on to completion until the day of Jesus Christ.
ataipeleka hadi tamati hadi siku za Yesu Kristo.
Kĩongo kĩa ũrĩa tũrahunjia tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ndarĩ ararĩkia nawe,
Kichwa cha vile tunavyohubiri, ikiwa Mungu hajamaliza na wewe,
ona andũ mangĩrĩkia nawe karũgano gaku no karathiĩ na mbere.
hata watu wamaliza na wewe, hadithi yako inaendelea.
Ona ũngĩkorwo arĩ na biacara ũrahinga, Ngai no arandĩka karũgano gaku, na nĩ takuga rũciũ no gũkagĩrĩra makĩria.
Hata kama ulikuwa na biashara ukafunga, Mungu anaandika hadithi yako. Ni kusema kwamba kesho kutakuwa bora zaidi.
Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo ya kuwa hiyo sio hiyo yenye tunataka. Tunataka Philippians 1 verse 6. Ehe. God ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku no egũtwarithia na mbere.
Alianza kazi njema ndani yako ataiendeleza.
Pastor Benjamin auga atĩrĩrĩ, hĩndĩ arerorire ona mathĩna marĩa mamũrigicĩirie,
Mchungaji Benjamin amesema kuna wakati alijiangalia na kuona zile shida zimemzidia, akahisi kwamba anaweza kufa moyo, akajihisi kwamba anaweza jidharau,
araigua e mũndũ ũngĩkua ngoro mũno, araigua mũndũ ũngĩnyarara mũno, arora bills iria cirũgamĩte mbere yake, arora mabataro marĩa marĩ mbere yake, araigua hana mũndũ ũngĩkua ngoro.
akitazama bills ambazo ziko mbele yake, akitazama mahitaji yaliyo mbele, alisikia kama mtu ambaye anakufa moyo.
No ndĩrenda gũkũhunjĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti Ngai ũrĩkĩtie nawe, Ngai ũcio no arandĩka karũgano.
Lakini nataka nikuhubirie nikwambie, ikiwa Mungu hajamaliza na wewe, huyo Mungu anaandika hadithi.
Angĩkorwo nĩ Ngai wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, Ngai ũcio no egũtwarithia wĩra ũcio na mbere nginya agũkinyie harĩa endaga ũkinye.
Ikiwa ni Mungu alianza kazi njema ndani yako, huyo Mungu ataiendeleza hiyo kazi mpaka kufikisha ambapo ungetaka ufike.
Angĩkorwo Ngai augire nĩ ũgatonga, no egũtwarithia karũgano karĩa na mbere nginya atigĩrĩre nĩ watonga.
Ikiwa Mungu alisema utatajirika, ataendeleza hiyo hadithi mbele mpaka utajirike.
Angĩkorwo Ngai augire nĩ ũgatĩĩka, karũgano kau gaku no egũthiĩ na mbere na gũkandĩka, tondũ nĩwe mwandĩki wa tũrũgano twitũ.
Ikiwa Mungu alisema utaheshimiwa, hiyo hadithi yako ataendelea kuiandika, maana yeye ndiye anaandika hadithi zetu.
Andũ no makwarie na marĩkie nawe, andũ no mawitness gũthira gwaku, no angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, karũgano gaku no karathiĩ na mbere na kwandĩkwo.
Watu wanaweza kunena na wamalizane na wewe, watu wanaweza ona kuisha kwako, lakini ikiwa Mungu atamaliza na wewe, hadithi yako inaendelea na kuandikwa.
Wahota kũrora mũtũrĩre waku wĩnyarare, wahota kũrora marĩa makũrigicĩirie ũigue kũũrwo nĩ hinya, no angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, Ngai ũyũ no egũthiĩ na mbere na kwandĩka karũgano gaku.
Waweza ukaangalia maisha yako ukajidharau, waweza kuangalia na kuzingira ukajidharau, lakini kama Mungu atamaliza na wewe, huyu Mungu ataendelea na kuandika hadithi yako.
Sometimes life feels like the end.
Wakati mwingine tunafika mwisho,
Hĩndĩ ĩngĩ mũtũrĩre nĩ tũiguaga ta tũkinyĩte mũthia,
wakati mwingine maisha yanatufikisha mwisho,
no Ngai no athiĩ na mbere na kwandĩka karũgano.
lakini Mungu anaendelea kuandika na ile hadithi.
Wega maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, he is the author and the finisher.
Maandiko yanasema yeye ndiye mwandishi na tamati.
Yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye anayetamatisha.
Yeye ndiye mwanzilishi na anayetamatisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani
Ũrĩa mwambĩrĩria wa rũgano rwaku.
yule ambaye alianzia kazi yako.
Haya, leta hii nyingine. Leta hii tu, leta hii, leta tu. Yes. Maandĩko marauga, tũrathoma tukauga atĩrĩrĩ,
Tunasoma hivi.
hĩndĩ ĩngĩ mũndũ nĩaigua ta akinya mũthia,
Wakati mwingine mtu anasikia kwamba amefika mwisho
ona agatindĩkwo nĩ maũndũ akona ta akinya mũthia.
na amesukumwa na mambo hadi anamfikisha mwisho.
Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ agaikara mũtũrĩre ũtaringaine na cioneki na iroto iria onete.
Wakati mwingine mtu anaishi maisha ambayo ni kinyume na vile na maono yake.
No angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, Ngai ũyũ no arandĩka karũgano gaku.
Lakini kama Mungu atamaliza na wewe, huyu Mungu anaiandika hadithi yako.
Behind the scene, behind the scene, Ngai no arandĩka karũgano gaku.
Huko nyuma ambako hatuoni, Mungu anaandika hadithi yako.
No korwo wĩtanagio na thĩna, no Ngai nĩarandĩka karũgano gaku ga kuona wega.
Pengine unaitanishwa na shida, lakini Mungu anaandika hadithi yako ya kuona wema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Nĩ ũrĩ wakinya mũico ũkaigua tũngĩkinya tũngĩte kĩrĩgĩrĩro.
Umefika mwisho, unahisi kwamba utapoteza matumaini
Nĩ tondũ wa kwaga gũkinya harĩa Pastor Benjamin arakinyire.
kwa sababu ya kukosa kufika pale mchungaji Benjamin alifika.
Hagwĩciria niĩ maya nĩmo ndĩragerera, Ngai we arauga atĩa?
Haya ndio ninayoyapitia. Mungu anasema nini?
Gĩkĩ nĩkĩo itarĩ, nĩkĩ Ngai aniplanĩire?
Hiki ndicho sina. Ni nini Mungu amenipangia?
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Reke heane point ta inya tu tũrĩkie.
Wacha nipeane point kama 4 tutamatishe.
Point ya mbere, God is always working behind the scenes.
Point ya kwanza, Mungu anafanya kazi hata pale ambapo hatuoni.
God is always working behind the scenes.
Mungu anafanya.
Kazi hata pale hatuoni.
When I talk about the behind the scenes,
Wakati nasema pale ambapo hatuoni, hapo ambapo watu hawaoni, Mungu anaendeleza hadithi yako.
kĩu andũ matarona rĩ, Ngai no arathiĩ na mbere na karũgano gaku. Reke ngũhe ũhoro wa Jusufu.
Wacha nikupatie habari ya Yusufu.
Na nĩ wega wandĩke nĩgetha ũthiĩ ũgathome Genesis 50 verse 20.
Na ni vyema uandike Genesis 50 verse 20.
Jusufu rĩ, onio kĩoneki na Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, riũa, mweri na njata 11 rĩ,
Yusufu amepata maono na Mungu amemwonyesha jua, mwezi na nyota 11 zitakuinamia.
nĩ cigoka gũkũinamĩrĩra. No rĩrĩa onirio kĩoneki kĩrĩa rĩ, mathĩna makĩng'ethera Jusufu, tondũ wa mbere ambire akĩmenwo nĩ brother ciake na makĩpulani ũrĩa mekũmũraga nĩgetha manine ũhoti wake wa kũrota.
Lakini wakati aliona yale maono, shida zikamkumba. Maana kwanza alichukiwa na ndugu zake, na wakapanga vile watamuua ili wakaweza kumuondolea uweza wake wa kuota.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No makĩrana na twamũraga gũtirĩ baida tũrĩona.
Lakini wakasema hata tukimuua tutapata faida.
Koguo makĩmuoya makĩmũikia irima-inĩ rĩna
Kwa hivyo wakamchukua na kumrusha kwenye shimo ili akaliwe na wanyama.
nĩgetha arĩo nĩ nyamũ. No agĩkorwo kĩu tikĩo hau karũgano ka Ngai no ũrathiĩ na mbere na gũkandĩka.
Ikawa Mungu bado anaendeleza hadithi yake.
Makĩra reke twendie mũndũ ũyũ agatuĩke ngombo.
Wakasema wacha tumuuze huyu mtu awe mtumwa.
Makĩendia Jusufu bũrũri-inĩ wa ũgeni.
Wakamuuza katika nchi ya ugeni.
Rĩrĩa athire bũrũri-inĩ wa ũgeni, mũtumia wa Potifa akĩenda kwĩhia na Jusufu, no nake Jusufu akĩrega, tondũ nĩamenyaga ũrĩa wandĩkaga karũgano gakwa.
Walipoenda kwenye nchi ya ugeni, mke wa Potifa akataka kuasi na naye Yusufu akakataa. Maana alijua ambaye anaandika hadithi yangu hakuniambia kwamba tutapatana huyu mwanamke.
Ndanjĩrĩte nĩ tũgacemania na mũtumia ũyũ. Koguo Jusufu akĩũra ahonokie muoyo wake.
Kwa hivyo Yusufu akapotea ili kutuliza maisha yake.
Arĩkia kũũra, mũtumia ũrĩa agĩũka akĩmũtindĩkĩrĩria akĩingĩrio njera.
Alipotoroka, huyu mama akamsukuma hadi kuingia pale gerezani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Jusufu angĩerorire no emene, angĩarorire condition ya marĩa ageragĩra no ate kĩoneki.
Yusufu alipojitazama pengine angejidharau. Angeangalia hali ambayo alikuwa amepitia, angepoteza maono.
No brethren, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai no andĩkaga karũgano ka Jusufu gatagatĩ ka maruo marĩa Jusufu agereire.
Lakini nataka nikakwambie hivi. Mungu alikuwa akiandika hadithi ya Yusufu katikati ya shida ambazo Yusufu alipitia.
Ngai andĩkaga rũgano rwake akarĩkia thĩinĩ wa Paris.
Mungu akaandika hadithi ambayo atamalizia pale Ikulu.
Arĩa mamuonaga akĩnyamarĩka mamuonaga tu tondũ no andũ.
Wale ambao walimuona akiteseka, walimuona maana walikuwa ni wanadamu.
Arĩa mandĩkire history ya Jusufu agĩthĩnĩka mandĩkire na ũgĩ wa ũmũndũ, no Ngai andĩkĩte karĩkia gũkũrĩa mũthamaki,
Hata walipoandika historia yake aliposumbuka, waliandika tu na hekima ya ubinadamu. Lakini Mungu alikuwa ameandika kwamba atamalizia kuwa mfalme.
na hau nĩho Jusufu arĩkirie.
Hapo ndipo Yusufu alitamatisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta behind the scene.
Kuna kazi ambayo Mungu anafanya pasipo kuona na macho.
No mũne mũndũ ataũkĩirwo mũmene, but behind the scene God is working to make that person to succeed.
Unaweza kuona mtu ameraruka umchukue, lakini huko nyuma Mungu anafanya kazi ili mtu kuona huyo mtu amenawiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No kwa kabiacara-inĩ kau gaku ũrĩa rora ũkemena,
Pengine kwa hiyo biashara yako unajiangalia, unajidharau, unashindwa utatokezea wapi.
ũrĩa ũrora ũkarigwo ũkaumĩrĩra kũ. Angĩkorwo Ngai wa Jusufu nĩ atuire Jusufu mũthamaki,
Ikiwa Mungu wa Yusufu alimfanya Yusufu kuwa mfalme, hata wewe utatamalaki.
onawe no ũgathamaka. Angĩkorwo Ngai wa Jusufu nĩ arutire Jusufu mathĩna-inĩ marĩa mothe ageragĩra, onawe mathĩna-inĩ mau ũragera Ngai no egũkũruta.
Ikiwa Mungu wa Yusufu alimuondoa kwenye shida ambazo alikuwa akipitia, hata wewe kwenye hizo shida Mungu atakutoa.
Onawe Ngai no egũgũkinyia kũrĩa gũtwaraga.
Mungu atakufikisha ambapo anakupeleka.
Onawe Ngai no agagũtua kĩrĩa endaga ũtuĩke.
Mungu atakufanya kile ambacho ulitaka uwe.
Because God always working behind the scene.
Maana Mungu anafanya kazi hata pasipoonekana na macho ya wanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria atĩrĩrĩ, trust in God ona angĩkorwo maũndũ maroneka ta matarĩ magĩrĩru,
Nataka kuhimiza kwamba amtumainie Mungu hata kama mambo yameonekana kwamba hayafai.
ona angĩkorwo andũ marakorora makona biũ biũ ta ũtakinyanĩire,
Hata kama watu wanakutazama wanaona kwamba ni kweli hautafikiana.
ona angĩkorwo ũrora maica maku na mũtũrĩre waku ũkona tarĩ gũthira ũrathiĩ gũthira,
Hata kama unaangalia maisha yako unaona kana kwamba unaenda kuangamia.
Jusufu ndateire kĩĩrĩgĩrĩro, ehokire Ngai ũrĩa ũtateaga ũtatiganagĩria andũ ake.
Yusufu hakupoteza matumaini. Alimtumainia Mungu ambaye hawaachi watu wake.
I'm supporting the point of
Na natetea hiyo habari, hiyo point ya Mungu anafanya kazi hata pale ambapo hatuoni.
God is always working behind the scenes. Na kũu gũtangĩoneka Ngai no ũraruta wĩra.
Na hapo pasipoonekana Mungu anafanya kazi.
Tamaka we ũyũ mathĩna maku, ũyũ kũmenwo kũrĩa ũramenwo nĩ arĩa makũmenete, ũyũ ũkombo-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ wakuo, ũyũ kũu ũhinyĩrĩirio nĩ maruo, no nĩ kũrĩ Ngai ũraruta wĩra ũngĩ mwega, tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku ndarĩ hĩndĩ akaũtigĩrĩra gatagatĩ.
Wewe unajua tu shida zako. Wewe unajua kudhihakiwa kule ambapo wako unadhihakiwa. Uko katika utumwa. Unajua pale ambapo umesukumwa na shida. Kuna Mungu ambaye anafanya kazi nyingine njema. Maana alianza kazi njema ndani yako, hata iwacha katikati.
We wĩ project ya Ngai.
Wewe ni project ya Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa, ũcio nowe ũkũtwarithia nginya harĩa agabataire gũkinya.
Maandiko yanasema aliyeanza kazi njema ndani yako, huyo ndiye ataiendeleza mpaka pale anapaswa kufika.
Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo he mathĩna ndĩragera thĩinĩ wamo,
Hivyo ni kusema ya kwamba hata kama kuna shida nazipitia, mimi niko katika mjengo.
I am under construction. Niĩ ndĩ mũradi wa Ngai.
Mimi ni mradi wa Mungu.
Ngai nowe ũrandutĩra wĩra, nĩ tondũ he handũ arenda nginye.
Mungu ananifanyia kazi. Maana kuna mahali anataka nifike.
Ngai nowe ũrandutĩra wĩra, nĩ tondũ he kĩndũ endaga nduĩke.
Mungu ananifanyia kazi. Maana kuna kitu angetaka niwe.
Ngai nowe ũrandutĩra Nĩgetha njagĩre na nginyanĩre.
Ili nikaweze kufikiana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Point number 2.
Point ya pili.
Your story is not over until God says it is.
Hadithi yako haijafika mwisho mpaka pale Mungu atasema kwamba imefika.
Karũgano gaku mũkagani nĩ Ngai.
Mungu ndiye anapeana hadithi yako,
Na karũgano gaku gatikinyĩte mũthia angĩkorwo Ngai ndaugĩte gakinye mũthia.
na hadithi yako haijafika mwisho ikiwa Mungu hajasema ifike mwisho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Angĩkorwo kĩũria ũrĩ ũbarĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ,
Ikiwa wewe ni udongo mikononi mwa Mungu,
ndũgĩcarende tu harĩ Ngai.
jipeane tu kwa Mungu.
Angĩkorwo ũrathĩnĩka thĩnĩka wĩ thĩinĩ wa Ngai.
Ikiwa unateseka, uteseka katika Bwana.
Angĩkorwo wĩ maruo-inĩ, rũgĩa na maruo wĩ thĩinĩ wa Ngai.
Ikiwa ni machungu, pitia kwenye machungu ukiwa ndani ya Bwana.
Tondũ ũcio mwandĩki wa karũgano gaku
Maana yule anayeandika hadithi yako
ndangĩtũmaga gatingĩthira tiga we akiuga gathire.
haiwezi fika mwisho mpaka yeye mwenyewe aseme imefika mwisho.
Wewe ũtangĩgĩkua nginya tiga rĩrĩa Ngai akiuga ũhurũke.
Huwezi kufa mpaka Mungu atakaposema ni wakati wa kupumzika.
Philippians chapter 1 verse 6. Wafilipi 1 verse 6.
Wafilipi 1 mstari wa 6.
God has a plan
Mungu ako na mpango
and will bring it to completion.
na ataumalizia ule mpango.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Tũgĩkagĩrwo maandĩko thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 6.
Tunapokuwa hayo maandiko katika Wafilipi 1 mstari wa 6,
Tiga gũikara ũrorete your past failures.
acha kuangalia mambo ya kale.
Your past. Nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo. Ati ndirĩ na nganja nake
Sina shaka na hili
ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũrĩa mwega thĩinĩ waku
kwamba aliyeanza kazi njema ndani yangu
nowe ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa.
yeye ndiye ataiendeleza ile kazi.
We nĩ project ya Ngai.
Wewe ni mradi wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Ũrĩa mwene mwako ambagia gwaka from foundation
Kama vile mwenye mradi huanzia pale kwenye msingi
nginya rĩrĩa ageka finishing.
mpaka wakati atafanya finishing, hivyo ndivyo nawe uko kwenye mikono ya Mungu.
Ũguo nĩguo nawe wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, ũcio ũĩ kware ĩrĩa wenjirwo, ũcio ũĩ mũthingi ũrĩa wenjetwo thĩinĩ waguo,
Aliyeanza kazi njema ndani yako, yule ambaye anajua kweli ambayo ulitolewa, yule ambaye anajua msingi ambao umechimbwa ndani yako,
ũcio ũĩ agwakĩte gũkinya floor cigana,
yeye ambaye anajua umefika, amekutana na kukufikisha floor ya ngapi, yeye ndiye atakupeleka mpaka akufikishe mwisho.
nowe ũgũgũtwara nginya gwĩke finishing. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuaga ngoro, ithuĩ nĩ ithuĩ tũfokacaga na disappointment,
Sisi ndio tunakufa moyo. Sisi ndisi tunaangalia yale ambayo hayajatendeka.
ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga delay tarĩ denial,
Sisi ndisi tunaona kwamba kuchelewa kama ni
kunyimwa.
kunyimwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Don't give up on God's promises. Don't give up on God's promises.
Usife moyo kwa ahadi za Mungu.
Your breakthrough may be next.
Breakthrough yako inaweza kuwa ndio next.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Breakthrough yaku no korwo nĩyo next.
Upenyo wako,
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, no korwo nĩwe Ngai aplanĩte gũgũtuga ndagĩka ĩyo ĩngĩ.
nasema hivi, pengine Mungu amepanga kukufanya dakika hiyo nyingine.
Kũrĩ andũ arĩa mekũrũgama matestify ũnene na ũtugi wa Ngai.
Kwa watu ambao wamewekwa ili wakatestify ukuu wa Mungu, pengine wewe ndio next.
No korwo wĩ next. Don't give up. We ũrĩ o project ya Ngai.
Usife moyo. Wewe ni mradi wa Mungu.
We wĩ wĩra ũrarutwo nĩ Ngai.
Wewe ni kazi ambayo inafanywa na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Point number 3.
Point ya tatu,
Trusting God in the waiting period.
mtumainie Mungu wakati wa kugoja.
Trusting God in the waiting period.
Mtumainie Mungu wakati wa kugoja.
Hiyo tuliangalia Jeremiah 29 verse 11.
Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.
Trusting God in the waiting period.
Kumtumainia Mungu wakati wa kugoja.
Last Sunday twathomire maandĩko na tũkĩigua atĩrĩrĩ.
Jumapili iliyopita tulisoma maandiko na tukasikia katika Yeremia 29 mstari wa 11.
Thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ njũĩ meciria marĩa ndĩramwĩciria.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, mimi ndiye ninayejua mawazo ninayowaza.
Kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Praise God.
Amen.
Kwa maana ninajua mipango ninayo kwa ajili yenu.
Nĩ tondũ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia.
God is the master plan.
Mungu ndiye master planner.
And he is the one who is planning on how to make you succeed.
Na yeye ndiye anakupanga vile atakufanya ukaweze kunawiri.
Maandĩko makauga atĩrĩrĩ.
Maandiko
Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo igũrũ rĩaku,
yanasema, mimi ndiye ninayejua mipango ninayo juu yako,
tondũ na ti mĩbango ya ũũru.
maana si mipango ya mabaya.
Ngai akĩarĩria ciana cia Isiraeli, aririe ciugo ici ciana cia Isiraeli cinyitĩtwo mateka.
Mungu alipokuwa akinenea wana wa Israeli, alinena wakati wana wa Israeli walikuwa Mateka,
Na marĩ ũkombo-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wetagwo wa Babylon,
na walikuwa watumwa pale Babiloni.
matunyĩtwo haki yao ya gũkorwo na freedom,
Walikuwa wamenyimwa haki yao ya kuwa huru,
na magakorwo makĩhinyĩrĩrwo na magĩtawarwo nĩ andũ ageni.
na wakawa wanafinyiliwa na kutawaliwa.
No Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩanyu.
Lakini Mungu akawaambia, mimi ndiye tu ninayejua mipango ninayowazia.
Ciugo icio Ngai ameraga nĩgetha amomĩrĩrie rĩrĩ,
Haya maandiko ambayo Mungu alikuwa anawanenea ili waweze kumtumainia zaidi.
kũmwĩhoka makĩria during the waiting period.
Wakati huo wa kungojea, lazima wangengojea,
No nginya mangĩetereire, tondũ marĩ ũkombo-inĩ ũcio mĩaka 70, na Ngai akĩmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno.
maana walikuwa kwenye utumwa miaka 70, na wakati Mungu alikuwa anawapatia ile ujumbe, hatujui walikuwa wamekaa katika utumwa miaka mingapi.
Tũtiũĩ maikarĩte ũkombo-inĩ mĩaka igana, no Ngai nĩamarĩirie akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩanyu, nĩ meciria ma gũtũma muone wega, nĩ meciria ma gũtũma mũthereme.
Na alipoendelea akawaambia, ninajua mawazo ambayo ninawazia ni mawazo ya kufanya mkanawiri, ni mawazo ya kufanya mkaendelee.
Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
We must trust in God in the waiting period.
Lazima tumtumainie Mungu wakati wa kungojea.
Seed grow underground. Mbegũ nĩ ĩkũraga rungu rwa tĩri,
Mbegu huwa inakuwa wakati iko chini kwenye mchanga, lakini wakati iko chini kwenye mchanga, sisi wenyewe hatuwezi kuiona.
no rĩrĩa mbegũ ĩyo ĩ thĩinĩ wa mũthanga, ithuĩ tũtihotaga kũmĩona. Mbegũ ĩrĩa tũmĩonaga rĩrĩa yarĩkia kumĩra, no kumĩra kwa mbegũ ĩrĩa ti kuo mũthia.
Tunaiona wakati imetokezea. Lakini kutokezea kwa ile mbegu sio mwisho.
Mbegũ ĩrĩa nĩ ĩbataraga ĩheo maĩ, nĩ ĩbataraga ĩrĩmĩrwo, na nĩ ĩbataraga ĩrirwo.
Inapaswa kupewa maji, inapaswa ikapaliliwe,
Waria tu ũmenye nĩ wĩ Gĩthweri. Nĩ ĩbataraga ĩrirwo, kuchungwa, inafaa ichungwe
inafaa kuchungwa.
ama kulindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nginya rĩrĩa ĩgatuĩka nĩ ĩkũhe mwene yo magetha.
Mpaka wakati itapea mwenyewe mazao.
Naguo nĩguo Ngai atũrindaga.
Hivyo ndivyo Mungu anatulinda.
Ithuĩ tũrĩ o mbegũ cihandĩtwo nĩ Ngai.
Sisi ni mbegu ambayo tumepandwa na Mungu.
Ithuĩ tũrĩ o wĩra ũrutagwo nĩ Ngai.
Sisi ni kazi ambayo inafanywa na Mungu.
Ithuĩ tũrĩ o rĩũmba rĩ moko-inĩ ma Mũrũmbi.
Sisi ni udongo ulio kwenye mikono ya Mungu.
Na Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ.
Na Mungu hajamaliza na sisi.
Karũgano gaitũ ndarĩkĩtie gũkandĩka.
Hadithi yetu hajamaliza kuiandika.
No kũrĩ o ũndũ ũngĩ mwega makĩria ma ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo.
Kuna jambo njema ambalo linatendeka.
No tũrĩhumbwo riri ũngĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa twĩ naguo.
Tutavikwa utukufu kuliko ambao tulio nao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Waiting is part of God's process.
Kungojea ni kazi, ni moja ya kazi ya Mungu.
Imagine mũndũ kata Jusufu kona akuire ngoro e gatagatĩ-inĩ ka njera.
Hebu tazama kama mtu kama Yusufu angekufa moyo wakati alikuwa gerezani.
Andũ a Ngai ti wega gũkua ngoro.
Watu wa Mungu sio vyema kufa moyo.
Tamaka Jusufu akũrire nginya agĩtuĩka wa gũthamaka.
Yusufu alienda mpaka akawa wa kutawala.
Akirĩrĩirie maruo na mathĩna. Alivumilia shida na matatizo
Alivumilia shida na matatizo
nginya rĩrĩa Ngai amũtuire kĩrĩa endaga.
mpaka wakati Mungu alimfanya kile ambavyo alitaka awe.
Ndũkanakue ngoro mũtũrĩre-inĩ ũyũ.
Usife moyo katika maisha haya, maana kuna jambo Mungu anakuwaza.
No kũrĩ na kaũndũ Ngai areciria agagwĩciria. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 43
Maandiko yanasema hivi katika Isaia 43 mstari wa 19.
verse 19. Forget the former things, for I am doing a new thing.
Ayasahau yaliyopita, maana nafanya mambo mapya.
Riganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ũgereire, riganĩrwo nĩ kũrĩa wananyararwo, riganĩrwo nĩ mawĩra marĩa wanaruta ma gĩko, riganĩrwo nĩ kũrĩa wĩriragĩria gũthiĩ ũtathiĩte,
Sahau shida ambazo umezipitia, sahau na kule ambako umedhihakiwa, sahau na kazi chafu ambazo umezifanya, sahau na kule ambako unatamania kufika na hujafika,
nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ na ũngĩ mwerũ ndĩragwĩka.
maana kuna jambo jipya ambalo ninakutendea.
Hebu tusomee.
Ketodhomi. Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi kame.
Amen. Tazama ninafanya jambo jipya.
Shotheria nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ.
Tamaka ũcio no mũbango wa Ngai.
Huo ni mpango wa Mungu.
Atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩroka gwĩka.
Kuna jambo jipya ambalo nalifanya.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Kahĩĩ kanini getagwo Jusufu kena mĩaka 17 rĩ,
Kijana mdogo Yusufu ambaye yuko na umri wa miaka 17 anaambiwa jua, mwezi na nyota zitakuinamia.
karerwo riũa, mweri na njata nĩcikamũinamĩrĩra. Ona ithe akarigwo tũgakũinamĩrĩra atĩa.
Hata baba yake anauliza tutakuinamia vipi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No Ngai nĩoĩ, na Ngai nĩarutaga wĩra behind the scene
Lakini Mungu alijua, na Mungu anafanya kazi hata pale hatuoni, ili Yusufu aweze kutamalaki.
nĩgetha Jusufu agathamaka. Kĩrĩa Ngai augire ũgatuĩka ndũgakinya mbĩrĩra-inĩ ũtatuĩkĩte.
Kile ambacho Mungu alisema utakuwa, hautafika kwenye kaburi kama hujafika.
Kĩrĩa Ngai augire ũkagĩa ndũgathira Ngai atatũmĩte ũgĩe.
Kile ambacho Mungu alisema utapata, hautaisha kama hujakipata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Pastor Benjamin angĩkorwo rĩu nĩũgathamaka bũrũri ũyũ,
Mchungaji Benjamin, kama utatawala katika mji huu,
ndũrĩ hĩndĩ ũkauma bũrũri-inĩ ũyũ ũtathamakĩte.
hautatoka hapa kama hujatawala.
Angĩkorwo rĩu nĩũgatwara makari marĩa manene manene, ndũkauma bũrũri-inĩ ũyũ ũtamatwarĩte.
Ikiwa uliamua utaendesha magari makubwa, hautatoka katika ulimwengu huu kama hujafika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Nĩ tondũ Ngai no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra wake.
Maana Mungu anaendelea na kufanya kazi yake.
Ngai ũrĩ o project ya Ngai, ũrĩ o mbegũ ĩhandĩtwo kwa Ngai, Ũrĩ ũrĩ moko-inĩ ma Ngai, na Ngai no nginya arĩtũma ũkinyanĩre.
Maana wewe ni mradi wa Mungu. Wewe ni Kwamba imepangwa kwa Mungu. Wewe ni udongo ulio mikononi mwa Mungu, na Mungu atafanya ukaweza kufikiana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Point ya kana,
Point ya 4,
embrace the new chapter God is waiting, God is writing. Embrace a new chapter God is writing.
kumbatia chapter mpya ambayo Mungu anaiandika.
My brothers and sisters, tamaka Ngai nandĩkaga chapter kerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
Ndugu na dada zangu, kuna chapter mpya ambayo Mungu anaandika katika maisha yako.
Romans 8 verse 28.
Warumi 8 mstari wa 28.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Wahota gũkorwo ũgereire mathĩna ta marĩa magereirwo nĩ Ayubu,
Yaweza kuwa umepitia mashida kama yale ambayo yalipitiwa na Ayubu, maana ni siku tu moja ilikucha.
tondũ gwakĩire mũthenya ũmwe tu Ayubu akĩreherwo ndũmĩrĩri ciatũmĩte akorwo much disappointed.
Ayubu akaletwa ujumbe ambao ulifanya kwamba ulimfanya akaweza kuwa na hofu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Tondũ okire akĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aku ciana ciaku ciuma hamwe cigĩkena,
Maana alikuja akaambiwa, watoto wangu walikuwa pamoja wakifurahia.
mwaki wa Ngai wauma igũrũ woka wanina ciana ciaku ciothe ciathira.
Moto wa Mungu ukashuka juu, ukaja ukawamaliza watoto wako wote wakaisha.
Ũcio atararĩtie kũmwĩra ũngĩ agĩũka akĩmwĩra tuma mũgũnda na rĩrĩa tũkũroraga ng'ombe ciaku mwaki wa igũrũ wauma igũrũ woka wanina ng'ombe ciaku.
Huyo kabla hajamaliza mwingine akakuja akamwambia, tulikuwa shambani na wakati tulikuwa tunaangalia ng'ombe zako, moto ukatoka juu ukamaliza ng'ombe wako.
Within a very short time, kĩrĩa gĩothe Ayubu etanĩtio nakĩo akĩheo ndũmĩrĩri nĩ gĩathira.
Kabla wakati hujaenda sana, kila chote ambacho Ayubu alikuwa ametanishwa nacho akapewa ujumbe kwamba kimeisha.
Thutha ũcio Caitani akĩhutia mwĩrĩ wake akĩmũiyũria na ironda cianungaga mũno.
Baadaye shetani akaguza mwili wake akamjaza na vidonda ambavyo vilinuka sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
No Ngai ndarĩkĩtie na Ayubu.
Lakini Mungu hakuwa amemaliza na Ayubu.
Tamaka nginya mũtumia wake akĩokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai no wĩtĩkĩtie Ngai
Mke wake akafika mahali akamwambia, mtu wa Mungu, bado unamwaminia Mungu, uweze kumtukana huyu Mungu ufe.
wotangĩruma Ngai ũyũ ũthire. Ayubu akĩmwĩra waria ta mũndũ mũkĩgu,
Ayubu akamwambia, kama umenena kama mtu mpumbavu.
na akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũrĩtuaga Ngai nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mawega marĩa moka tu?
Akamuuliza, kwani tutafanya Mungu kuwa Mungu kwa ajili ya mema ambayo amenatujia?
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
No ũngĩthoma maandĩko ũkĩrĩkĩria maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩacokeirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ.
Na unaposoma yale maandiko ukitamatisha, Biblia inasema kwamba Mungu akamrejeshea Ayubu kitu na kingine.
Ndĩrenda gũkũmĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, no koragera mathĩna ta marĩa mageirwo nĩ Ayubu, no koratuĩkanĩria maruo-inĩ ta marĩa marĩ na Ayubu,
Nataka kukumbua uvumilivu kuambia kwamba yawezekana unapitia shida kama ambazo Ayubu alipitia. Pengine unapitia kwenye mauchungu kama uliokuwa na Ayubu.
mangĩ nĩ ma mĩrimũ,
Mashida ya ugonjwa, ingine ni ya mahitaji ya maisha haya, mengine ni ndoa yako ilianguka, mengine kazi yako ilianguka.
mangĩ nĩ ma mathĩna ma mabatara ma mũtũrĩre ũyũ, mangĩ nĩ ma kĩhiko gĩaku nĩ kĩagũire, mangĩ nĩ ma wĩra waku nĩ wagũire. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ka new chapter Ngai arandĩka, na ka chapter gaka nĩ kwandĩkĩire Ayubu, tondũ maandĩko marĩkagĩria kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩririkana Ayubu akĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ.
Lakini nataka nikakwambie, kuna chapter mpya ambayo Mungu anaandika. Na kwa hii chapter pia alimwandikia Ayubu. Maana maandiko yanamaliza na kusema Mungu akamkumbuka Ayubu, akampa kitu na kingine.
Ngai akĩririkana Ayubu akĩmũhe ciana ingĩ.
Mungu akamkumbuka Ayubu, akampatia watoto wengine.
Ngai akĩririkana Ayubu akĩmũhe ũtonga rĩngĩ.
Mungu akamkumbuka Ayubu, akampa utajiri mara tena.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No korwo wĩ kĩndũ warĩ nakĩo warucire,
Pengine kuna kitu ulikuwa nacho ukakipoteza.
no ndũgate kĩoneki mbere ya
Usitupe matumaini mbele ya Bwana.
mathĩna marĩa ũragera matigatũme ũranwo na Ngai.
Shida ambazo unapitia zisikufanye utoke kwa Mungu, lakini ukae ukijua kwamba Mungu anaweza kukumbuka.
No ikara wĩhokete ti Ngai no egũkũririkana. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Romans 8 verse 28.
Warumi 8 mstari wa 28.
Job, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitiwa kwa kusudi lake. Biblia ikuuga atĩrĩrĩ,
Biblia Kikuyu inasema
maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega
mambo yote hufanya kazi kwa pamoja kwa wote wanaomwaminia Mungu.
kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Ngai aratha igũrũ na thĩ, Ngai aratha riũa na mweri, Ngai aratha njata, Ngai aratha huho, ciothe cirutithania wĩra hamwe kwa wega cikũrehere kĩrathimo, kwa wega cikũashe into a new chapter.
Mungu anaamrisha mbingu na nchi na mwezi na jua, ana pia anaamrisha nyota na pia upepo, zote zikafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya wema, zikuletee baraka, kwa weza ili zikupeleke katika chapter mpya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Don't focus on what is over.
Usitazamie yale ambayo yamepita,
Focus on what God is still doing.
tazamia yale ambayo Mungu atayatenda.
Ndũkahane Ayubu, ndũgaikare Ayubu nĩ angĩikarire arorete iria ciake ciorire,
Ayubu angekaa pale na atazame vitu ambavyo vilipotea, lakini alikaa kwa kumtazamia Mungu, naye Mungu akamlipa kitu maradufu.
no aikarire acũthĩrĩirie Ngai, nake Ngai akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ndiũĩ nũ ndĩrarĩria, ona ndiũĩ nĩkĩ ũtete, ona ndiũĩ wĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ, no ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ arandĩka a new chapter, na angĩkorwo karũgano gaku ti Ngai ũrĩkĩtie nako, nĩ arathiĩ na mbere na gũkandĩka.
Sijui nani ninayenenea, na sijui nini umepoteza, na sijui uko katika shida gani, lakini ujumbe huu ni wako siku ya leo, kwamba Mungu anaandika chapter mpya, na kama hadithi yako sio Mungu amemaliza, anaendelea na kuiandika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No ko mũndũ ũrĩa wathomire karũgano gaku Ta chapter 2.
Pengine yule ambaye alisoma hadithi yako alifika sura ya pili.
Gũtirĩ gĩkeno gĩgakorwo ho mũgĩcemania nake chapter 4.
Hakuna furaha itakayokuwepo mnapotazama, mtakapokutana naye sura ya 4.
Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
No ko mũndũ ũrĩa woĩ karũgano ka Ayubu
Pengine yule ambaye alijua hadithi ya Ayubu alikuwa amesoma hadi sura ya 6, lakini tukinapofika sura ya 40 Mungu alimlipa kitu na kingine.
agathomete akinya chapter 6, no tũgĩkinya chapter 40 rĩ, Ngai amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Ah, Ngai amũheire ũtonga. Ngai maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ airĩtu marĩ maciarwo athaka
Maandiko yanasema hakuna wasichana warembo walioshaizaliwa kama wale walizaliwa na Ayubu.
ta arĩa maheirwo Ayubu. Gũtirĩ ũtonga wa kuonwo na maitho ũroneka ũtonga mũnene
Hakuna utajiri wa kuonekana na hayo macho ambao ni utajiri mkubwa kama uliopewa Ayubu.
ta ũrĩa waheirwo Ayubu. Rĩrĩa Ngai andĩkire ka chapter kerũ,
Wakati Mungu aliandika chapter mpya,
ta makona Ngai nĩakwandĩkĩra ga chapter kerũ.
pia wewe Mungu anakuandikia sura mpya.
Tiga kuona mathĩna marĩa makũrigicĩirie, tiga kuona maruo marĩa matũraga mũtũrĩre-inĩ waku, tiga kuona kĩnyarirĩko kĩrĩa ũnyarirĩkĩte.
Wacha kuona shida ambazo zimekuzunguka. Wacha kuona machungu ambayo yako katika maisha yako. Wacha kuona kusononeka ambako kumetulia.
Ta rora ũrĩa Ngai areka, ta cũthĩrĩria Ngai ũrĩa wandĩkaga karũgano kerũ.
Tazama vile Mungu anatenda. Tazamia Mungu anayeandika hadithi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
If God has not finished, then your story is not over.
Kama Mungu hajamaliza, basi hadithi yako itafika mwisho.
Angĩkorwo ti Ngai ũrĩkĩtie, angĩkorwo ti Ngai ugĩte mũico waku nĩ wakinya,
Sio Mungu amemaliza. Kama sio Mungu amesema mwisho wako umefika, hadithi yako inaendelea.
karũgano gaku no karathiĩ na mbere. Tiga kũmena chapter ĩyo wĩ thĩinĩ wayo.
Wacha kuchukia sura ambayo uko ndani yake.
Wahota gũkorwo nĩ hĩndĩ makũmbĩ mahurũkanĩte mũtũrĩre-inĩ waku.
Yawezekana kuwa ni wakati mawimbi yamegongana katika maisha yako.
Wahota gũkorwo nĩ hĩndĩ wagi wĩ mũingĩ,
Yaweza kuwa ni wakati ukosaji uko mwingi sana.
no ga chapter kau nĩ harĩ the next chapter, na chapter ĩyo Ngai amĩhumbũria,
Lakini ni chapter hiyo tu. Kuna chapter nyingine. Na wakati Mungu atafungua ile chapter,
gũtirĩ mũndũ ũtarĩkenera maica maku.
hakuna mtu ambaye hatafurahia maisha yako.
Look forward with hope,
Tazamia mbele na matumaini.
live in faith
Kaa katika tumaini.
and eliminate fear in your life.
Na uondoe uoga ndani ya maisha yako.
Na shaka.
Uondoe shaka ndani ya maisha yako.
Amen.
Amen.
As I conclude, life may have setbacks
Ninapotamatisha, maisha yanaweza kuwa na setbacks.
or heartbreaks. Or maisha inaweza kukufanya ukavunjike moyo.
Maisha yanaweza kufanya ukavunjike moyo, lakini kumbuka hivi,
But remember this: God is the author of your story.
Mungu ndiye mwandishi wa hadithi yako.
God is the author of your story.
Mungu ndiye mwandishi wa hadithi yako.
If God has not finished, then your story is still unfolding.
Ikiwa Mungu hajamaliza, basi hadithi yako inaendelea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Surrender your unfinished chapters to God
Peana hadithi yako ambayo haijakamilika mbele za Mungu, na uende mbele katika imani,
and step forward in faith, trusting Him to complete what He started.
unapomtumainia kutamatisha kile ambacho alianza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Nĩ harĩ tũ chapter tũtaguũrĩtio,
Kuna chapter ambazo hazijafunuliwa,
na chapter icio nĩcio ciũrĩa cihithĩte Ngai aigĩte mawega,
na hizo ndizo Mungu ameweka vizuri.
tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, God has good plans.
Maana maandiko yamesema Mungu ako na mipango mizuri.
Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, forget the former things, for I am doing a new thing.
Maandiko yakatuambia tuyasahau yaliyopita, maana Mungu anafanya jambo jipya.
That new thing, it is a new chapter in your life.
Hilo jambo jipya ni chapter mpya katika maisha yako.
That new thing, it is what God is doing in your life.
Hiyo jambo jipya ni vile Mungu anafanya katika maisha yako.
Keep on trusting Him.
Kwa hivyo endelea na kumtumainia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Don't lose hope.
Usipoteze matumaini, hata kujichukia.
Tiga kwĩmena. Ehera hema-inĩ cia kwĩnyarara.
Ondoka katika hizo hema za kujichukia.
Ehera hema-inĩ cia gwĩthũra.
Ondoka katika hema za kujidharau.
Rũgama na wĩhande wone ũrĩa Ngai angĩka.
Simama uone vile Mungu atakavyokufanyia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Haleluya.
If God has not finished,
Kama Mungu hajamaliza,
then your story is not over.
basi hadithi yako haijafika mwisho.
Ĩrĩ na tũrũgano tũingĩ ũkĩgana,
Kuna hadithi nyingi ambazo unaweza kuzipeana.
wĩna history ya tũmathĩna tũingĩ tũrĩa wĩigĩire,
Una historia ya shida nyingi ambazo umejiwekea
no kauga mau we nĩ marĩa ũgereire we kĩũmbe,
na ukasema hayo umepitia wewe mwenyewe, lakini tazama hayo ni yako.
no ta maka mau nĩ maku. Hena ũndũ ũngĩ Ngai areka,
Kuna jambo jingine ambalo Mungu anafanya.
he karũgano Ngai arathiĩ na mbere na kwandĩka,
Kuna hadithi ambayo Mungu anaendelea kuiandika.
he chapter Ngai ataguũrĩtie, he level Ngai atagũkinyĩtie, he kĩndũ Ngai atakũhete.
Kuna chapter ambayo Mungu hajaifunua. Kuna mahali ambapo Mungu hajakufikisha. Kuna kitu ambacho Mungu hajakupa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Focus in faith.
Endelea katika imani.
Surrender your unfinished chapters.
Peana chapter ambazo hazijakamilika kwa Mungu.
Keep on trusting God.
Endelea na kumtumainia Mungu, na siku moja utaimba wimbo wa ushindi.
And one day, nĩũkaina rwĩmbo rwa ũhotani. Ndiũĩ kana nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe wakĩire brother cia Jusufu Iria ciamwendetie cigĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa kũrĩa Jusufu athamakaga.
Nafurahia kwa sababu kuna siku moja ambayo ilikuja, Ndugu za Yusufu ambao walikuwa wamemuuza wakaenda kutafuta chakula mahali ambapo Yusufu alikuwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Just imagine rĩu Jusufu akiumĩra kũmera niĩ nĩ niĩ mwendirie.
Tazama Yusufu akitokea pale kuambia mimi ndiye mliyeuza.
Ta imagine Jusufu nĩ watũmire marĩe na manyue na mage gũkua.
Yusufu ndiye alifanya wale wanywe na wakose kufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Ngai wa Jusufu ũrĩa ũgiragia Jusufu akuĩre mathĩna-inĩ.
Mungu wa Yusufu aliyemfanya asife kwenye yale shida.
Ngai wa Jusufu ũrĩa ũgire Jusufu akuĩre njera.
Yule Mungu ambaye alifanya Yusufu asife pale gerezani.
Ngai ũrĩa wagire Jusufu akuĩre gwa Potifa.
Mungu ambaye alifanya Yusufu asife pale kwa Potifari.
Ngai ũrĩa wagirie brother cia Jusufu cimũrage.
Mungu ambaye alifanya ndugu zake wasimuue.
Akĩmũtigĩria gachapta ga ũthamaki.
Akampatia chapter ya kutawala.
Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumainia.
Na nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda gũkwĩhokithia mũthenya wa ũmũthĩ.
Nataka kumtumainia huyo Mungu siku ya leo, kwamba siku moja Mungu atafanya ukafurahie.
Atĩ mũthenya ũmwe Ngai no arĩtũma ũkene. Mũthenya ũmwe Ngai no agatũma ũgacĩre.
Siku moja Mungu atafanya ukanawiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Agatwĩciria meciria mega na ma thayũ.
Anatuwazia mawazo ya amani.
Agakwĩra ũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte.
Anakuambia ukasahau na yaliyopita, ukasahau na hiyo historia, sahau na hiyo historia, sahau na vile alivyokutendea, na utazamie vile Mungu atakavyofanya.
Riganĩrwo nĩ kahistory kau. Riganĩrwo nĩ karũgano kau. Riganĩrwo nĩ ũrĩa magwĩkire. Ĩĩ, ũfocus wone ũrĩa Ngai arĩ. Ngai ũyũ warestorire Ayubu.
Mungu ambaye alimrejesha Ayubu,
Ngai ũcio no ũrakũrestora kĩrĩa gĩothe wate.
Mungu huyo Mungu ndiye anakurejeshea chochote kilichopotea.
Andũ moĩ gachapta gaku ga gũte.
Watu wanajua chapter yako ya kupoteza.
Nĩ kũrĩ mũndũ wakinyirie harĩa Ayubu arĩ na maronda maiyũrĩte mwĩrĩ.
Kuna mtu ambaye alifikisha pale Ayubu alikuwa na vidonda vingi sana,
No Ngai nĩaigĩire Ayubu gachapta ga kũmuonia wega.
lakini Mungu alimwekea chapter ya kuona mazuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
I want you to go before the Lord na umwambie Mungu, I surrender my story.
Nataka uenende mbele za Bwana na wĩre Ngai, napeana historia yangu.
You are the author of my story.
Wewe ndiye mwanzishi wa hadithi yangu.
Wewe niwe mwandĩki wa karũgano gakwa.
Wewe ndiye mwandishi wa hadithi yangu.
Wewe niwe mũtũgũĩ mũtũrĩre wakwa.
Wewe ndiye unajua maisha yangu.
Brethren, tiga gũfocus na waganu ũrĩa waneka.
Ndugu zangu, wacha kutazamia maovu ambayo uliyafanya.
Tiga gũfocus na maruo marĩa wanagera thĩinĩ wamo.
Wacha kutazamia machungu ambayo umepitia ndani yake.
No ndĩrenda focus na Ngai.
Lakini nataka utazamie Mungu.
Tathiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ na gachapta kerũ, na ũreke chapter iria cirahĩtũkĩte cia ruo na mathĩna cikinye mũthia,
Enenda mbele za Mungu mwambie, najua kuna chapter mpya na chapter ambazo zimepita za uchungu zifike mwisho.
ũnyingĩrie gachapta-inĩ kerũ.
Nikaweza kuingia katika chapter mpya.
Thank you, Jesus. We worship your holy mighty name. We glorify.